Na sasa tunaenda mwishoni mwa mwaka. Wewe mwenyewe uwe unajiangalia, kama kuna mtu umembeba, anza kumshusha polepole. Yaani kwa mfano alikuwa hapa kwa kichwa, namleta kwa kifua, naambia ndugu, ninakuachilia hivyo. Unashuka naye polepole, unakuja kuweka kwa tumbo hapo, mwambia ndugu, ninakuachilia. Unamweka kwenye magoti, ndugu, ninakuachilia. Unamweka chini, naambia ubarikiwe. Mimi naanza upya na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua maisha ya imani ni maisha ya ajabu sana, maisha ambayo yanataka umakini mkubwa. Hakuna kitu kibaya kitakachokuwa kimetokea katika maisha yangu, katika maisha yako kama kuachwa, kwa sababu unaweza ukafa ghafla. Una mambo huo, tunaenda mwisho wa mwaka, nenda utengeneze. Kama ni rafiki yako, kama ni ndugu yako, kama ni nani nani yako, mwambie ndugu, kwa kweli nilikubeba, sasa ninakuachilia. Kwa nini? Ulinikwaza, kama ulikwazika, kwamba amekukosea kwa namna yoyote ile, kwamba eneo hili na hili umenikosea, ninaomba unisamehe. Haya ndio maisha ya Kikristo, na wewe utakuwa salama, utakutana na Mungu. Mimi niwaambie siri kubwa kutoka hapo tunapoingia mwisho wa mwaka. Kama Mungu amekusamehe wewe, kumbuka mambo ambayo umefanya. Leo inakuwaje unashindwa kusamehe mwanadamu mwenzako anayekukosea au aliyekukosea, wakati wewe ulifanya makosa makubwa na Mungu amekuachilia? Tafadhali nisikilize neno hili kwa makini. Kama Mungu amekusamehe wewe, kwa sababu Mungu hazungumzi bure kwamba samehe, samehe, samehe. Maanake yeye ndio mfano wetu wa kwanza. Akatusamehe kwa gharama, akatuosha kwa damu ya Yesu, ya damu ya mwanawe. Maanake mwanawe alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Alafu fika mahali anakutangaza kuwa wewe ni mwenye haki wake. Anakutangaza kuwa wewe ni mwenye haki wake. Alafu inafika mahali mwenye haki wa Bwana anashindwa kuelewa ya kwamba yeye naye alifanya tofauti, alisamehewa. Sasa inakuwaje? Tunaenda mwisho wa mwaka, hiyo iwe kazi kubwa. Kama ni kwa watoto wako walikukwaza, ulipishana nao, ulikuwa hata hutaki kumpigia simu, anza kupiga simu. Nasikia? Kama ni mwanaume kwa mke wako, anzia hapo. Mwambie mama, naomba uniachilie. Nini kwa kweli moyo wangu haujakaa vizuri, pamoja kwamba nilikuwa nakutolea tolea meno, lakini moyo wangu haukukaa vizuri. Kwa hiyo unamwambia sema hayo, sema hayo, sema hayo ili uingie vizuri. Amen. Alafu tathmini mwendo wako wa nyuma, uangalie kwamba uliishije, umeshiriki vipi utumishi wa Mungu aliyokuitia. Maana sisi tumeitiwa utumishi. Tumeitiwa utumishi wa Mungu na tunakumbushwa kila itwapo leo. Uangalie umeutendaje utumishi. Eneo lipi ambalo hukuweza vizuri? Wapi ambapo pamekuwa ni kizuizi kikubwa katika maisha yako? Kaa pale. Mwambie Mungu, hapa naomba unisaidie. Maisha yetu ni maisha ambayo yanahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji kushuka kila itwapo leo, na tunahitaji msaada wa Mungu ili tuweze kuvuka, kwa sababu hatuwezi kuingia mwaka tuna viporo vya mambo mabaya na wanadamu wenzetu, hatuwezi kumuona Mungu.